Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abud Muhammad Lali Kombo. Mimi ni chairman wa kamati ya mayatima Ngomeni. Hapa tumekaa kwa ofisi ya mayatima Ngomeni. Kulingana na ripoti tulizopata za ufidhuli wa kijana wetu kuhusu kukashifu wanachama na chama cha mayatima kwa jumla, tumechukua uamuzi huu kuregesha pesa ya mzee wa Kibajuni Bwana Omar Sharif. Tumeamua kumregeshea pesa yake kwa sababu hatuko tayari kufidhuliwa na mjumbe wake aliyemtuma. Kama sisi hatumpingi Omar Sharif, hatumpingi wala hatuna chuki na yeye, lakini kama anataka Omar Sharifu kuungana na sisi, tunamuomba apitie kwa mlango, sio aingie kwa dirisha. Kwa hivyo Bwana Omar Sharifu, tukukaribisha temu yoyote, kama uko na haja na sisi, uje Ngomeni, uje utufate, utuone, utuelezee shida zako, tukuelezee shida zetu. Lakini kwa hivi sasa, kulingana na mambo yalivyotokea na uliyemtuma, tumeamua kukurudishia pesa zako kama kamati ya mayatima.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Omar Muhammad Yusuf nikiwa ni mwandishi maarufu kama secretary. Leo tarehe 7 tumekutana kama komiti ya mayatima Ngomeni kwa kikao maalum kupitia yale madhila na machafu ambayo yametufikia kupitia kwa ndugu yetu Muhammad Bahero. Tunapenda kukufahamisha mzee wetu Sultan Omar Sharif, tunakupenda sana, tunakuheshimu na tunakutambua, lakini jumbe zako ambazo kwamba tunazipata au michango yako ambayo kwamba tunaipata kupitia huyu ndugu yetu ambayo tumemtaja ni michango ambayo haina faida na sisi, bali ni udhalilifu na kutunyanyasa. Matukano yamekuwa mingi. Tukimzungumzia ndugu yetu Suleiman, yeye si mwanakamati, lakini ni mshauri mkuu katika kamati. Huwa tunamtambua kila yule ambaye yeye anasimama katika jambo hili la mayatima. Kwa hivyo kutukana kwake ni kama imetukana kamati mzima. Kwa hivyo tungependa kukufahamisha kwamba mchango wowote ambao utapitia kwa huyu ndugu yetu ambaye tumemtaja, sisi hatuko tayari kuupokea. Mzee, mchango wako tunaukaribisha wakati wowote. Barua zetu za ualishi ina namba ya account, barua zetu za ualishi ina namba ya simu. Tungependa mchango wako wewe na mwingine yote ipitie kwenye namba rasmi ambazo kwamba tunazitambua, lakini kupitia kwa huyu ndugu yetu ambaye hana imani na komiti wala hana ushauri wowote mzuri wala mwema, sisi hatuko tayari kushirikiana na yeye. Kwa hivyo pesa ambayo kwamba ameitaja ya kwamba ni shilingi 20,000 ambazo zimetoka kwako, tumezirudisha rasmi hizo pesa zako, na kama utataka kutuchangia basi tunakuomba kuanzia mwakani utumie hizo njia ambazo kwamba tumekuelezea, lakini hizi za mwaka huu tunazirudisha, wala si kwa ubaya, ni kwa sababu tunataka kukata ule mzizi ambao ndio unalisha chakula kwenye maovu. Tunakutambua mzee, tunakupenda na utatusamehe kwa uamuzi huo, lakini ni kupitia yale madhila ambayo kwamba tumeyapitia kama wanakamati. Shukran wa jazakumullah.
Naam, Bwana Mheshimiwa Sultan Omar Sharif, ujumbe huu tukiwa kama Ngomeni, mimi ndiye mwanzilishi wa hiki chama cha mayatima. Sasa hii tuna takriban miaka 29. Yeye Bwana Badi Bahero uliyemtuma akiwa hapo ni mdogo, hata hajui kimeanza vipi. Leo alhamdulillah, kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, hapa ilipofikia amefikiria mahali ya kukashifu watu wote wanaohusika na hiki chama cha mayatima katika mji wetu wa Ngomeni. Kwa hivyo sisi tumeamua kama Ngomeni, kamati ambayo kwamba yahusika na mayatima irudishe hizi pesa kwako kwa mwaka huu, inshallah taala, tukiwa hai mwakani hapo itakuwa ni masala mengi, lakini kwa mwaka huu kwa sababu alipitia lugha ya ufidhuli na lugha mbaya ambayo kwamba aliweza kumkashifu Mwenzetu ambaye kwamba ni Selemani Simai. Kwa hivyo kwa wakati huu vile alivyomkashifu, na sisi tumeona kwamba hakuna dharura ya yeye katika hiki chama cha mayatima kuhusishwa na jambo lolote wala kuleta pesa aina yoyote hapa, isipokuwa ni apitie atakaye kutuma pesa katika chama hiki cha mayatima. Kuna namba ya cable number na namba ya simu, hiyo direct zikitumwa zitafika katika chama hichi cha Ngomeni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hussein.
Naam. Asalamu alaikum. Kama mlivyosikia maamuzi ya kamati ya mayatima, mzee wetu twakupenda, twakuthamini, twakuheshimu, lakini kulingana na mjumbe ambaye kwamba umemtuma asiyekuwa na nidhamu, mpotofu, mwenye ulimi mchafu, tumeamua sisi kama chama hiki kuregesha pesa yako, na samahani kukuambia kwamba pesa yako tutakapokurudishia tutaiweka katika group message, tutaiweka katika group ili ifahamike kwamba sisi tumekutumia pesa yako. Wakati mwingine utatutafuta wewe mwenyewe kwa njia zozote, lakini kwa mjumbe asiyekuwa huyu tutaweza kuchukua mchango wako, lakini kama ni huyu ambao kwamba unamtumia kwa hivi sasa, nidhamu yake iko chini na hatutoweza kuamiliana naye. Kwa hivyo kwa kipindi hichi utatusamehe sana kwa maamuzi haya, na hayo ndio maamuzi yaliyochukuliwa na wanachama wote ambao kwamba unawaona katika klipi hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.